Welcome to Udaku Zone, your number one Udaku channel. Trending news, entertainment, gossips, rumors, utazipata zote zote. Na kabla tuendelee na mbele, tafadhali subscribe for more updates.
Edwin Sifuna, mimi ndiye Sifuna. Hiyo word unatumianga mimi ndiye Sifuna, it is so scaring to William Ruto. Mimi ndiye Sifuna, so scaring to William Ruto. Sifuna, ukajua kuwa Ruto halali sababu yako, ungejilinda sana na utangaze msimamo mapema. You lobby your group, you work as a team, then you define the ODM people are waiting for. Mnaacha sana watu kwa mataa. You are the Secretary General of ODM party. Do you know why Sifuna mpaka sasa hivi hujatolewa kama Secretary General wa chama cha ODM? Ni sababu Ruto is seeing a fallout. Ruto angeulizwa mapema angesema ungekuwa umeondolewa kitambo sana. Unakumbuka saa zile alikuwa anasema wao ndio wenye chama waanzilishi, the founders of ODM party. That is the time alijaribu kushawishi baba ndiposa uondolewe kama Secretary General, katibu mkuu wa chama, lakini ikashindikana. Baba alikuwa amekuaminia sana. Na nyinyi wana ODM, the moment you allow Sifuna atolewe kama katibu mkuu wa chama, sasa ODM haipo tena. So Sifuna, mimi ni Andruch na usikize venye nakwambia, my good brother, you are my friend. Move with speed. Ile kitu Winnie alisema Sunday, you implement. Muite mkutano ya watu wa Nairobi, uone venye watu wata turn out in large numbers. That will be a political statement kwa wale wenye wanajifanya eti ni wanachungwa, wanachama. So that muite akina Osotsi akuje hapa, akina Caleb Amisi, muite hiyo timu yote, timu vijana. You camp either in Kamukunji ama muite mkutano Uhuru Park ama muite mkiwa three of you, Sifuna, Babu Owino and this lady Winnie Odinga. You will make a big statement because I know, even as I'm speaking right now, comments down here will be, hii ndio timu tunataka, hii ndio timu tunataka. So don't delay further because people are waiting for you. Na nimekuambia, nimekuibia hiyo siri, na hivyo ndio watu wanataka sasa hivi mtoe mtangazo, mtangaze officially ndio iweze kueleweka pande nyingine. Mkiendelea kunyamaza, you are creating more confusion in the ongoing ODM, you see projections ahead of 2027. So kataeni mambo ya mkataba madeals because Oburu Odinga is being manipulated. Na kuna wale watu wanaenda wanafanya hiyo confirmation akina Simba Arati. Don't allow that for the sake of the country. Ruto hana good intention with ODM, but because you people, you are professionals, intellectuals, Ruto is scared on how to handle you. So he's using the people in ODM to deal with you people, you Sifuna, Babu Owino and Winnie. Lakini bado hajatopoa. Hesabu inaendelea kupigwa. Kwa hiyo, so first things first, come out and declare a meeting in Nairobi. Wana Nairobi wajitokeze kwa umoja. Nimekuambia, subiri, the next episode is coming.